Hivi si WATANZANIA, ni nani ambaye ameturoga tukashindwa kuchanganua mambo kwa haraka? Ni nani huyo? Kwa sababu ukiangalia tuliwapoteza ndugu zetu tarehe 29. Mungu awalaze roho zao mahali pema peponi, aendelee kuzilaza. Tuliwapoteza ndugu zetu kweli, mfarakano ulikuwa mkubwa sana, lakini mwisho wa siku tukaweza kuumaliza ule mfarakano. Baada ya kuumaliza ule mfarakano, tukamchagua rais wetu, akachaguliwa akawa rais. Whatever the case, what happening, complaining zote, lakini rais wetu kashakuwa rais, hakuna jinsi, huyo ndo rais wetu. Ni kitu gani ambacho hakisameheki? Mwenyezi Mungu anasamehe. Sisi nani ambao hatutaki kusamehe? Tumeweka vitu moyoni, Mungu hapendi. Ndio maana maisha yanakuwa magumu sana Tanzania. Nimekaa nimetafakari sana, hata sasa hivi rate ya uwekezaji inapungua. Mama anatumia nguvu nyingi sana kuweza kuwarudisha wawekezaji, lakini kuna watu wanapenyeza habari mbaya, wakina Mange Kimambi, wakina Recho Bongozozo yule mzungu yule, Wakenya, watu wabaya sana, wanakaa wanaweza kujaribu kuchokonoa Tanzania ili itumbuke. Ikitumbuka wao ndio furaha kwao. Mali zitaibwa hapa, zitapitishwa Kenya, nyingine zitaachwa pale, watu watawekeza pale, mambo kwao yatakwenda mazuri. Kwa nini kila mtu asifight na nchi yake? Na hawa kina Mange, huyo dada Recho, ukiwaangalia kiundani washakata kamba tayari, familia zao zipo huko huko, ndugu watoto wao wako huko huko, waume zao wako huko huko, ndugu walioacha hapa hawana habari nao tena, lakini bado sisi tunakaa tunaanza kuwasikiliza. Tumerogwa na nani? Hatuwezi kuona kama nchi yetu inaangamia, hawezi kuona kama nchi yetu inashuka chini. WATANZANIA, huu ni wakati sasa tushikamane, tuwe kitu kimoja, tumshikilie mama yetu ili tuende naye tufikie kipindi cha uchaguzi ujao, tuendelee na uchaguzi mwingine, tuchague mtu mwingine ambaye atatuongoza. Kwa sasa hivi mama ni rais, there's no way out. Sawa, bye bye. Ni hayo tu.